God Family Ministry, Time for Deliverance with Man of God, Prophet Samuel.
People of God over the world, that's why you need Jesus for your life. Haijalishi una elimu kiasi gani, lakini adui anaweza kuharibu hata elimu yako uliyokuwa nayo. Ukiangalia udada amesoma Uholanzi na ana masters ya Uholanzi. Alikuwa na magari kama wili. Out in the name of Jesus. Haya, anza kuondoka.
Ayayayayaya, unaniua, unaniua kwenye miguu, unaniua. Roho yangu iko miguuni wewe. Ai!
Kubwa katika maisha yako ujifunze. Huyu dada kilichomsaidia kufika mahali hapo ni kwamba alikuwa anaomba Mungu akutane na mtumishi sahihi. Alikuwa anaomba Mungu akutane na mtu wa kweli wa Mungu ili aweze kumfungua. Kwa kwenye maisha yako hautakiwi tu kwenda kwenye kila kanisa. Inatakiwa uombe Mungu kama Mungu, naomba nikutanishe na mtumishi sahihi, mtumishi wako. Haya ninayopitia sistahili kupitia. Kama akasema kwamba kapitia sehemu nyingi tofauti tofauti.
Unakuta kule ndo unaongezeka, yani matatizo vinaongezeka, unakuongezea baada ya kukutolea.
Ina maana akakuacha wewe uliomaliza masters, wakamuingizia mwanamke ambaye wa darasa la 7.
Walimleta wakasema ni house girl, mpaka saizi wanaye.
Kwa mmeo ina maana akafika tu akaamua kuacha wewe, akaenda kumuoa house girl darasa la 7.
Ameletewa kwa nguvu.
Time for Deliverance with Man of God, Prophet Samuel.
Toka kwenye kifua, toka. Wafanyaje? Wamekushindwa? Wewe nani? Umekushindwa eh? Ah? Wewe umekushindwa? Akona kwezi? Una nguvu nyingi? Sasa mbona unalia sasa?
Mungu wake kanileta huku, kanileta mnitoe.
Eh?
Lakini nimeshindikana.
Umeshindikana? Haya. Umeshindikana wewe? Ah, umeshindikana eh? Hujashindikana kwa Yesu, umeshindikana kwa wanadamu. Shindikana eh? Sasa umeshindikana. Mule. Shindikana wewe. Umeshindikana eh? Umeshindikana eh? Kwenye kifua. Fire kwenye kifua. Umeshindikana wewe. Umeshindikana wewe.
Niache basi na niache basi, nimekoma.
Wewe umeshindikana amesema.
Walinishindwa ndio.
Eh? Sasa nini kimetokea? Nini kimetokea? Nini kimetokea walikushindwa haya?
Mungu wake ni mkubwa. Mungu wake ni mkubwa. Jamani, niache basi. Nisamehe.
Eh?
Namwachia.
Namwachia we nani? We nani? We nani? We nani?
Mimi pepo jini.
We pepo nini? Pepo nani? Eh? Pepo nani? Wewe umembadilisha hata sura yake, umemvisha kinyago ili awe mzee aonekane mzee. Eh?
Ndio.
Umemvisha nini? Umemvisha nini?
Alikuwa mzuri sana.
Kwa hiyo umemvisha nini?
Amemvisha uso.
Eh?
Watu mbili.
Watu mbili. Ili
asiwepo anayemtaka na wewe mwanamume alikuwa umemuoa asikumbuke kumrudia.
Uso wa watu mbili umemvisha. Kwa umemvisha uso wa watu mbili.
Siku nyingine ofisi tuna
Na mnamvisha kwa ofisi. Ili
asitamanike na yote, hata yeye mwenyewe ajichukie kwanza.
Ajichukie mwenyewe kwanza. Haya. Fire!
Ay, unaniua sasa.
Fire now. Out! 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 Come out!
Our life now. Our life right now. Out. Ulishindikana, unataka unaoshindikana wewe.
Nyanyua mikono niache basi. Ninarudi kuzimu. Ninarudi alikonituma. Tutamkata ulimi.
Mkate ulimi tuone. Out! Out! Kwenye tumbo. Kwenye tumbo. Kwenye tumbo. Out kwenye maisha yake. Out kwenye maisha yake. Out in the name of Jesus. Toka ndani yake. Toka. Toka. Anza kutoa uchafu, kutoa uchafu. Wanaume mnamletea kwenye ndoto na fanyana mapenzi. Anza kutoa uchafu, hayo maagano ya tendo la ndoa kupitia mlioimarisha kupitia uzinzi. Mungu wa kiroho right now. Konso. In Jesus' mighty name. Mguse kwenye tumbo hapo. Yes. Na kwenye kifua hapo, kwenye kifua. Ingiza mkono kwenye kifua. Sio kifuani hapo mpaka na wanaachia kila kitu. Nenda sehemu nyingi, maisha yake lazima arudi kuwa mapya. Kila ambacho alikuwa nini?
Alikuwa tajiri.
Kwa hiyo
Tulimharibia sisi.
mlimharibia.
Tukamnyang'anya kazi.
Nyinyi kwa nani?
Ana masters tumempokonya, amekuwa kama hana shule yote. Hamna anachofanya kinafanikiwa.
Nyinyi kwa nani?
Sisi.
Eh.
Wengine ndugu zake.
Wengine?
Wengine yule mwanamke.
Eh, wengine?
Chukua ndoa yake.
Wengine?
Wengine kwa upande wa mashemeji zake kule.
Kwa nini?
Alikokuwa ameolewa.
Eh. Imefanyaje?
Mwalimu tulikupata nyota yake.
Umefanyaje?
Nyota.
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 Imefanyaje nyota?
Nyota. Nilichukua.
Eh?
Nilichukua.
Nyota. Ah. Basi nyota yake inarudishwa.
Mbona anaambiwaga anarudishwa hamna.
Eh?
Mbona anaambiwaga hivyo mpaka amechoka anatamani kufa.
Ah.
Lakini anasema Mungu peke yake anampenda. Na jana umefundisha neno ukasema, ukamtia nguvu ukasema Mungu peke yake anatosha, ananipenda. Ah, tulitaka tumuue. Tukamlisha otagadi bila yeye kujua. Lakini Mungu wake kamwepusha ile sumu haikumuua huyu.
Eh?
Sasa sisi tulitumwa, sio makosa yetu, sisi tulitumwa tumuue, tumeshindwa. Tunamtesa tu ajiue hata mwenyewe. Watoto wake wamerudi, walikuwa wamemwacha. Sasa tufanyeje sisi? Taka tumuue kwa presha.
Watoto wake wamerudi, walikuwa wamefanyaje?
Tulipiga watoto wote wakawa wako mbali naye, wanamtukana tu, hawamtaki. Lakini ameendelea kuomba, akati tamaa. Anapeleka picha huku na huku, mwisho watoto sasa wanakuja kumuona mara moja moja. Lakini anaishi sehemu anayoishi, mkimuona mnaweza mlie machozi. Anaishi kaa kichato sehemu chumba kimoja kwenye pagala nyumba aliyomjengea yule mume wake haijaisha, ananyeshewa mvua, ndio unashangaa apate mateso mpaka afe mwenyewe. Si hataki kumwacha huyu Mungu wake, na Mungu wake anampenda mno. Oh, ye.
Kwa nini mnapiga kelele sasa hizi? Kwa nini?
Sisi tumeona tumekamatwa.
Kwa nini mnapiga kelele? Mmekamatwa?
Tumekamatwa, tujawahi kukamatwa hivi.
Hamjawahi kukamatwa hivi?
Tunajifichaga sana, wenzangu wanamuombea sana.
Mnajifichaga wapi?
Naye anampenda Mungu wake.
Kwa wanamwombea nyinyi mnajifichaga?
Sisi tunajificha sengine kwenye miti. Akitoka tu, sababu ile nyumba ile waliharibu haribu wale watu wa jirani ni wachawi. Sisi kwa hiyo sisi tunakaa mle kwenye pagara. Akija tunamvaa usiku halali. Anaamua sasa nifanye nini? Tulitaka apate mateso mpaka amue ajiue mwenyewe. Si ameshindikana kuuawa, si ameshindikana kufanyika kafara. Tutaka tungepata mafanikio makubwa, tungepata kafara yake huyo.
Haya, haya, anza kuondoka.
Ayayayayaya, unaniua, unaniua kwenye miguu, unaniua. Roho yangu iko miguuni wewe. Ah! Ai!
Roho yako iko wapi? Eh? Iko wapi? Iko wapi?
Unaniua wewe na Bisanga wewe, nakuogopa. Mungu wako, Mungu wako, Mungu wako.
Anayeogopwa ni Yesu tu, sio mimi.
Tukamwonyesha huyu mama kuja huku ye leo leo. Hatuna nguvu, tumetoka,
Eh?
hatuwezi tena.
Mbona mnaongea? Mbona mnaongea? Eh? Mbona mnaongea?
Si mmoja ndio amebaki,
Kabaki nani?
zake ndugu zake, dada yake, mimi nipo Mwanza, mimi
Kwa wapi?
Mwanza.
Kwa hiyo
Nilichukua nyota yake nikapewa ualimu mkuu wa chuo cha Bugando.
ulifanyaje?
Nilipewa ualimu mkuu kupitia yeye huyu, ndio akapoteza kazi na kila kitu. Mimi ni mwalimu mkuu wa chuo cha Bugando, Bugando Hospital Mwanza.
Bugando wapi? Ni mwalimu mkuu?
Nimkomesha mimi chuo cha nursing.
Eh.
Si alienda kusoma masters ya public health.
Eh.
Kachukua na mimi nikaenda nikachukua sasa nyota yake, nimesoma Kenya, nimemaliza. Najifanya yeye ndo ana Mungu sana, sisi ndo tunafanyaga makafara nini. Ameshatuambia mara nyingi tumfuate Yesu. Tunamwambia na sisi tuna Yesu. Lakini sasa hivi tunaona tumeshindwa kila mbinu tunaoulia watu tumeshindwa.
Na nyinyi mna nini? Jina lako msema ni nani?
Mimi jina naitwa Alisi, Alisi Bugando.
Eh. Eh. Alisi. Unafanya kazi wapi? Bugando.
Mimi ni mdogo wangu nitaka kumuua. Miaka mingi tumejaribu tukampiga paralyze, aliyetaki kazi Sumbawanga, lakini wakamleta hapa karibia kufa akazimia.
Eh. Kwa hiyo huwa mnawasiliana naye huyu?
Alikataga mawasiliano, baadaye ameanza kuwasiliana, tukamwambia tusameheane, sisi tukawa tunamdanganya tu, naye akasamehe. Ndio maana sisi labda tumeshindwa kumuua, Mungu wake anamtetea. Unaniumiza
Kwa hiyo unasema unafanya kazi wapi? Unafanya kazi wapi? Eh? Unafanya kazi wapi?
Bugando.
Bugando. Bugando wapi?
Nabii, niko chini ya miguu yako, Mungu wako ni mkubwa, niache basi, nisamehe.
Umesema unafanya kazi wapi?
Bugando.
Bugando. Mpaka sasa unafanya kazi Bugando mpaka sasa hizi? Eh?
Baba yetu anaumwa sana.
Una cheo gani pale Bugando?
Baba yetu ndio alitupa hiyo mikoba, sisi sasa tunataka kummalizaga huyu.
Umesema Bugando, unafanyaje Bugando pale?
Inaniua.
We nafasi yako ni kama nani pale Bugando?
Mimi niliipata baada ya kuchukua nyota ya huyu mdogo wangu.
Sasa hizi ni nani pale Bugando wewe?
Ni nesi, nesi mwalimu mkuu wa chuo cha Bugando nesi.
Ni nesi. Ni mwalimu mkuu. Mpaka leo unafanya kazi pale Bugando?
Na wengine niliwatoa kwa uchawi wangu, niliwatoa. Baba alinipa uchawi, tukawa tunamwambia yeye huyu alikuwa anamuona babake kwamba mchawi, akamweleza baba, ndio akachukia, akamfukuzaga asikanyage, asikanyage Mwanza.
Ha?
Sisi ndo tunamshambulia sasa. Mizimu inasema Bugando.
Umesema hospitali nini ya Bugando? Unafanyeje?
Uliza uliza mara nyingi. Nimeshakwambia Bugando.
Baba yako ni nani?
Tunashirikiana na mdogo wangu mwingine wa kiume.
Jina lake nani?
Sasa hivi
Jina lake nani?
Nani?
Huyo mdogo wako wa kiume.
Christopher.
Christopher. Ndio jina lake.
Naye alichukua nyota akapata kazi TRA.
TRA.
Lakini sasa hivi mambo yamevurugika, ametupwa, ameambiwa aende Lindi kwa sababu huyo anaomba sana, tumeshindwa kumtoa kafara mwaka huu. Sasa yule mambo yake yashavurugika, amepelekwa Lindi.
Mdogo wako nani mdogo wako?
Christopher.
Christopher anafanya kazi sasa hizi?
Yuko Lindi, ana matatizo ya kikazi, alikuwa Bukoba. Alikuwa Bukoba kikazi TRA. Na hiyo TRA alipata kupitia huyu. Alikuja akachukua karatasi za huyu. Alimuomba kwamba ampe tips za interview. Huyu akampa, akamwandikia. Alipomwandikia ndo akapeleka kwa mganga nini kila kitu, ndio huyu akapoteza na kazi.
Akafanya na kazi.
Sasa nasi hatumsaidiagi kwa sababu tuliambiwa tusimsaidie. Anayemsaidia ndio mwanamume walioishaachana naye kwenye ndoa. Anamsaidia tu.
Kwa nyinyi huyu ndugu yenu kabisa.
Ndugu yetu kabisa, tumbo moja.
Tumbo moja. Kwenye mmefanikiwa na yeye mmefanya kwa maskini. Huyu nyinyi ni dada yenu au mdogo wenu?
Mimi Alice, huyu ni mdogo wangu anayenifuata.
Anayekufuata. Ha? Kwa nini umemfanyia hivyo mdogo wako anayekufuata?
Nitaka maisha mazuri. Nitaka maisha mazuri, muone ya wivu.
Mbona wivu?
Aliolewaga, akapata bahati ya watoto, akajenga nyumba mwanzo mwanzo tu na mume wake nini kila kitu kizuri tu vimemnyokea. Mimi nikawa sina mume. Nikazalishwa tu na mwanamume hivi, dokta akaniacha. Ndio mimi nikababa akanishawishi niingie uchawi. Akasema tumtengeneze huyu ndio yeye nyota yake nzuri. Sasa tunaendaga kila mwaka sisi tunafanya kafara na baba ni Mwanza.
Wapi mnafanya kafara? Mwanza sehemu gani mnafanya kafara?
Mwanza tuko Bugando karibu na Mwatex.
Karibu na nini?
Karibu na kota za Mwatex, karibu na Bugando hospitali ndo baba amejenga hapo.
Kwa hiyo hizo kafara mnafanyaga sehemu gani?
Tunaendaga sehemu za milimani, kuna sehemu huko Isamilo.
Wapi?
Nyingine hapo hapo nyumbani.
Mnafanyaga wapi sehemu gani?
Mwanza, Isamilo.
Isamilo.
Kuna sehemu inaitwa Isamilo.
Ndio.
Baba anaendaga Singida, tunaenda nyumbani Singida. Baba mimi mtoto wa kwanza, huyo baba mimi nikaamua tumkomeshe. Alikuwa analinga, ameolewa, ana ndoa, akapata watoto wake na wanaume na wasichana, na msichana mmoja. Baadaye tukapiga ndoa yake, akaendelea tu kuwa na kazi, kuwa na kazi, tukaona sasa huku kumkomesha. Alipopata kazi Sumbawanga, ndio tukaenda huko tukampiga, akaparalaiza, iletwa na ndege, anakuja tu kufa. Akaletwa akalazwa Indumandali. Amelazwa, amelazwa, tunachukua ile roho ya mauti tukamtuma yule mdogo wetu aliyekuwa Bukoba wa TRA aje aibebe. Kutaka kuichukua hivyo, akaichukua kwa muda, akashindwa kuitoa. Mungu wake akakataa. Akairudisha, akamrudishia. Alishapelekwa mochwari, mbona alitaka kupelekwa, alikuwa hajapelekwa. Aliwekewa pazia la kijani, anakufa tayari, paslet zilishakatika. Lakini wakashindwa kuichukua ile roho. Ikabidi yule
Kwa nini walishindwa?
Sisi tumeshangaa. Mungu huyu labda mchawi, sijui uchawi wake. Sasa akasema yeye anamtumainia Mungu. Sababu mbinu tunazotumia hata kuua, mimi naua hospitali, wengine tunaua.
Nyinyi mnaua wapi?
Alishaonyeshwa hata yeye huyu.
Wewe unaua wapi?
Siri zetu anaziona kwa sababu Mungu wake alishamuonyesha.
Wewe unaua wapi?
Anatupigia uchawi wetu hospitali.
Unauaga wapi?
Kafara zingine anazichukua kwa wagonjwa.
Kwa wagonjwa? Unazitoaje hizo kafara?
Sasa huyu ndo angenishinda wakati ni wa ndani. Tena kitovu chake si mama tulimwambia atupe. Mama akatupa kabla mama hajafa. Lakini tumeshindwa. Nilikuja siku moja usiku nimepiga hapa kucha ikakataa kuingia, alikuwa afe. Kesho yake alikuwa siku yake ya kuzaliwa. Siku hizi akagundua Mungu wake akamwambia kabla siku ya kuzaliwa anafunga siku tatu. Na anakuwa na nguvu, atumsogelee kabisa. Kisha ambiwa tuweze
Okay. Sasa muda nadhani kukaa huko umeshatoka.
Sasa.
Out! Out! In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You evil spirits, you witchcraft, right now.
This body is the temple of the Holy Ghost. This body is the house of the Lord. Out! Out in this body. Tuweke kwenye maisha yake. This body belongs to Jesus. This body belongs to Jesus. Come out! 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 Tuweka! Yes. Paulo? Mkono. Hawezi kukaa huko. Anza kuondoka tu.
Naondoka.
Tujifunza kupretend kwa watu wengine huko. Nakaa kimya. Haya. Ondoka tu. Unafanyaje? Umefanyaje? Umefanyaje? Ume? Yaani humu ndani hawezi kukaa tena. Kwa maana kwenye kifua alipokuwa amekaa, kwenye maziwa yake na kwenye macho. Hayo macho hayakuwa ya kwake. Fire kwenye kupe za macho. Fire kwenye kupe za macho now. Out! Now stand up. Smile. Angalia tena mkono wangu mimi. Angalia tena. Nataka leo uwe uhuru kabisa, yani maisha yako yabadilike kabisa. Angalia mkono wangu. Angalia mkono wangu. Angalia tu, angalia mkono. Angalia mkono. Hii mateso sio sehemu yako tena. Na nguvu ya kuomba ulioishambulia lazima irudi. Stand up. Sema asante Yesu. Mwambie asante Yesu kwa kuniweka huru.
Asante Yesu kwa kuniweka huru.
Sema asante Yesu kwa kuniweka huru.
Asante Yesu kwa kuniweka huru.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Nakuuliza swali, unamfahamu una ndugu yako wote Bugando?
Ni Alice dadangu.
Alice. Mfahamu Alice?
Ndio.
Una mtu yoyote ambaye yuko Lindi? Nani? Yuko Lindi?
Yuko Lindi. Yule mdogo wangu wa kiume.
Wa kiume yuko Lindi. Okay, kuna mtu yoyote ambaye alitumwa nani mdogo wako wa kiume wakati tunaumwa alikuwa mahututi hospitali?
Ndio.
Mdogo wa kiume. Ulishapataga stroke?
Nilipata mwaka 2012.
Stroke. Kuna kipindi ulikuwa uongee na dada zako na mwisho ndugu zako, mwisho wa siku ukafika tu ukawasamee mkasameana.
Nilipopona stroke mwaka uliofika nikaambiwa niwasamehe tu, nisamehe. Nilipowasamehe nikawa nawaombea kuharibu uchawi huko kwa baba. Baadaye nikaamua kwenda, nimeshapona.
Wewe umemaliza masters?
Ndio, nilisoma Uholanzi.
Usoma Uholanzi? Se.
Nilifanya kazi sehemu nyingi tu kwenye mambo ya HIV AIDS. Nikapelekwa, nilifanya hapa Dar es Salaam, nikafanya ICAP, nilifanya Afrika. Nilikuwa tuna maisha mazuri.
Baadaye karibu maisha yako kabisa.
Ndio.
Anasema dada yako ndiye aliyehusika kwa kushambulia maisha yako, ndiye aliyeharibu ndoa yako, dada yako huyo wa Bugando Mwanza, ana cheo kabisa, ana nafasi. Ni mwalimu wa nesi.
Ndio. Na baba baada ya kufukuzwa mimi kazi nilivyougua, kila mara akawa ananipigia simu tu kwa kunisanifu. Umeshapata kazi? Umepata kazi? Ananiuliza, nikasema sijapata.
Walitaka kufanyia wewe kafara ili ufe. Umeelewa?
Ndio.
Lakini Mungu ni mwaminifu sawa.
Nimekuwa nikienda sehemu nyingi kuombewa.
Kuna mtu ulimjazia mdogo wako, sio ulimjazia si form za nini mdogo wako? Mdogo wako ni
Ndio, wa kiume.
Nasikia alipeleka kwa mganga kienyeji zile saini zako. Umeelewa eh?
Maana nilikuwa nikitafuta kazi na vyeti mpaka nimekata tamaa ya kufanya kazi sasa kabisa, nikasema basi mimi angalau tu mume yule arudi nikae sehemu napokaa nanyeshewa mvua ikinyesha. Alinisaidia kunijengea huyo mzazi mwenzangu, akafika tu kwenye linta hivi, mke wake yule akawa amefanya mauchawi manini, ananitumia majini mahaba, mwisho akaacha kumjengea, ananitumiaga tu hela za kula kidogo kidogo.
Ni kweli kabisa nimesema kwamba na mdogo wake na mdogo wake hivyo hivyo.
Niteseka kwa maisha yangu, nilikuwa na gari mbili, nilikuwa nawapenda nawatumia huko nilivyokuwa Sumbawanga, nawaletea mchele, maharage, nikitoka huko nikija kinajua wanataka kuniua mimi, lakini nikamwangalia Mungu. Mungu ndo nimekuwa nikiomba nikiomba, ndo anajaribu kuniua wakashindwa.
Mungu anakupenda. Mungu amesema anakwenda kurudisha maisha yako zaidi.
Mimi nikapata maisha yangu Mungu, nimepewa maisha ya aibu dadi, nimepewa maisha ya aibu, nikapewa kidonda sehemu hizi, nikiingia periodi kinapasuka tena kinatokea, nateseka.
Mungu amekuona.
Lakini nilipokuja hapa ndo naanza kupokea uponyaji. Mara ya kwanza niliteseka sana.
Mungu anakupenda, sawa eh? Yeah, Mungu anakupenda na Mungu anabadili maisha yako.
Baba, naomba uwe karibu na mimi.
Usijali, nipo karibu na wewe hata hivi pia. Kristo yupo karibu na wewe, sawa?
Asante.
Yeah, walikuwa wako wengi, huyo mke mwenzio, mke ambaye alikuwa amemchukulia mume wako. Baada ya hapo wao ndio waliharibu ndoa na kumpa mume wako mke feki. Na ile ndoa haitasimama, asema Bwana.
Yule mwanamke ni mchawi, ni mchawi.
Umesikia? Ile ndoa haitaendelea kuwepo, asema Bwana.
Amina.
Elewa, itafunguka. Pia mmeo atafunguliwa ufahamu na kuanza kutafuta wewe hapo tena. Sawa?
Sababu ananitumia hela ya kula.
Bado pia vile vile nyumba, umesikia vizuri, itakaa itaisha nyumba yako uliyojengewa, sawa?
Amina Baba.
Utaanza kuona mabadiliko, utakuwa na maisha yako yaliyoharibiwa yatarudi mwanzo.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Na huyu dada yako aliyefanya yote hayo hapo, Mungu ni mwaminifu. Wewe msamehe, kama ulivyomsamehe msamehe, lakini Mungu anakwenda kumwaibisha yeye.
Waibisha hata waondoe Baba.
Umeelewa? Atakwenda kumwaibisha. Umesikia? Ah, siwaondoe. Sawa? Mbona wewe hujaondolewa, wamekutesa, umeendelea kuwepo. Na wao baki hivyo hivyo, sawa?
Sasa unataka kuniua mimi.
Umesikia? Ah ah. Atakiwi Mungu atulipize baya kwa baya, sawa? Wameshindwa, Mungu alikuwa anaisubiri siku kama hii ya leo ili uweze kufunguliwa, sawa?
Ndio.
Kikubwa mtukuze Mungu, lakini nakwambia kuanzia leo maisha yako yatabadilika kabisa kuanzia leo. Umeelewa vizuri?
Amina. Amina.
Yatabadilika nini? Yatabadilika nini? Yatabadilika kabisa, sawa eh?
Yatabadilika kabisa. Ndio.
Kuanzia leo, elewa. Umetangatanga sehemu nyingi, umehangaika sehemu nyingi sana.
Nyingi nimeenda kwa nabii wapi wapi, nabii sijui gani, watumishi mpaka baadaye kwa nikaona kuna vitu vya ajabu nikaacha.
Usijali. Mungu, ah, no no. Mungu anakupenda.
Mungu akawa baadaye nikakaa tu nyumbani kwamba Mungu aniongoze sehemu sahihi. Nimeteseka mimi, lakini Mungu ni mwaminifu.
Mungu mwaminifu na amesema anakupenda, amekuleta mahali hapa kwa sababu anakupenda.
Amina kabisa.
Sawa? Kwa hiyo endelea kumpenda Mungu, sawa?
Amen.
I will be close to you na Mungu atakuwa karibu na wewe sana, sawa eh?
Amen.
Usijali. Unampenda Mungu, kila kitu kitabadilika.
Namtukuza Mungu kwa kukutumia nifunguo, sababu haya hayakuwa maisha yangu.
Sawa eh? Yeah. Yeah. Una watoto wangapi?
Sijui na watoto wanne,
Wanne. Wako wapi wote?
watatu niliwazaa na yule baba ambaye tulikuwa naye kwenye ndoa, baadaye tukaachana.
Wako wapi?
Wako kwa baba, lakini wanasoma. Mmoja amemaliza chuo kikuu, ndo alipata kazi ya kujitolea, na baada ya kuhangaika sana, na baadaye akanirudia mimi kuniambia, mama, naomba uniombee tu, kwa sababu kuna kipindi walimvuruga akawa ananitukana, hatuna mawasiliano naye. Ndo baada ya kupeleka picha kwa watumishi akaombewa, kweli akaja na Mungu akampa kazi.
Yeah, people of God over the world, that's why you need Jesus for your life.
Nimemuona Mungu.
You really need Jesus for your life. No matter what happened to your life, you need Jesus. Haijalishi una elimu kiasi gani, lakini adui anaweza kuharibu hata elimu yako uliyokuwa nayo.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Sasa ukiangalia udada amesoma Uholanzi na ana masters ya Uholanzi. Alikuwa na magari kama mawili, lakini ndugu wa karibu ndio amefanya uchawi na kuchukua nyota yake na kuharibu kila kitu chake, kama ulivyoweza kuona kwenye deliverance. Kwa popote ulipo kwenye maisha yako unaopitia, amini kitu kimoja kwamba Mungu yupo.
Amen.
Kikubwa katika maisha yako jifunze kwamba huyu dada kilichomsaidia kufika mahali hapa ni kwamba alikuwa anaomba Mungu akutane na mtumishi sahihi.
Amen.
Alikuwa anaomba Mungu akutane na mtu wa kweli wa Mungu ili aweze kumfungua.
Wa kweli wa Mungu.
Kwa kwenye maisha yako hautakiwi tu kwenda kwenye kila kanisa. Inatakiwa uombe Mungu kama Mungu, naomba nikutanishe na mtumishi sahihi, mtumishi wako. Haya ninayopitia sistahili kupitia. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo jifunze. Kama akasema kwamba kapitia sehemu nyingi tofauti tofauti.
Nyingi unakuta kule ndo unaongezeka, yani matatizo linaongezeka, unakuongezea baada ya kukutolea.
Umesema okay, form 1 mpaka form 4 umesoma wapi?
Nimesoma Mwanza Sekondari, Mwanza.
Mwanza Sekondari. Baada kutoka hapo
Nikaenda form 5 na 6 Loleza Mbeya.
Loleza Mbeya. Baada kutoka hapo
Nimetoka Mbeya nikaenda jeshini Ruvu, baadaye nikapata kazi na nikaenda SUA.
ukaenda SUA.
Nikasoma degree ya Home Economics and Human Nutrition miaka 3.
Miaka mingapi? Baada kutoka hapo
Kutoka hapo ndo nilipata na mume ambaye tukaja tukaoana kwa ndoa tu nzuri, lakini ndo haikuwafurahisha sasa, kwa sababu nimetoka tu shule, nimepata degree, nimeolewa vizuri, wakaanza kuuliza.
Baada kutoka hapo
Kutoka hapo nikapata kazi shirika moja inaitwa TANESA Mwanza. Lilikuwa la kiongozi alikuwa Mholanzi mzungu na wengine wengine. Basi wakaona bidii yangu, yule bosi alikuwa anafanya research nani Bugando hospitali, alikuwa anafanya PhD, nikawa namsaidia kumcollectia data, kwa neema ya Mungu akapata nafasi ya fellowship program ya kwenda kusoma Uholanzi. Akaniambia, "Lilian, kama unaweza uchukua hii nafasi uende." Nikasemaga naenda, wakati huo nipo na ndoa, nikaenda, mume wangu akanisubiri, nikarudi.
Ukaenda ukasoma miaka mingapi Uholanzi?
Nimerudi ulikuwa tu mwaka mmoja crash program ya public health.
Mwaka mmoja.
Basi nikasoma nikarudi nikaendelea hapo hapo na kazi. Basi baadaye hilo shirika likawa nani funds zimeisha, nikaenda kutafuta sehemu nyingine nikapata Care International. Nikafanya Dodoma mwaka mmoja Care International kama program officer, nani, program coordinator wa mambo ya HIV AIDS. Wakati wa AIDS ndo iko na iko hot, nikafanya na bidii nikawa nayo, baadaye mkataba hapo ulipoisha nikachukuliwa na Concern Worldwide Dar es Salaam hapa.
Iko hot.
Nikafanya na kazi yangu ilikuwa nzuri kwa uaminifu, wakani attach na targets. Nikafanya fanya. Kwa hiyo kwa kile kipindi nilikuwa bado tuko na ndoa. Ndio baadaye wakaona huyu sasa mbona anazidi tu kung'aa. Ndio mara ya mwisho ndo wakaipiga ndoa yangu kwa upande wa mume. Wakamletea mwanamke binti tu amemaliza darasa 7, akamwambia oa huyu shemeji, ndo akawa ananipiga vita, ananipiga vita.
Kwa ina maana akakuacha wewe uliomaliza masters, wakamuingizia mwanamke ambaye wa darasa la 7
Walimleta wakasema ni house girl, mpaka saizi wanaye na mama mkwe akamchukua binti wa rafiki yake ndio akamleta, wakasema house girl, wakamforce mume wangu mpaka akawa alikuwa hajasimama vizuri na sisi hatujasimama.
alikuwa ni house girl. Akawa anakaa wewe sasa siku kama mnaishi naye.
Ndio vurugu zikaanza tu, yani tunagombana ndani, hatuelewani, tunashangaa hamuongei, mnatoka mnaenda kazini.
Kwa hiyo house girl aliletwa nyumbani kwako.
Aliletwa,
Akanafanya kazi pale kwako.
walimleta kwa treni Mwanza, wakamwambia mume wangu sasa, wakati huo wameshachochea fujo ndani, hamuelewani ndani, ndio wakasema huyu anakuja kama house girl ale watoto.
Kwa treni.
Wakati huo ndio kesho yake tu mume wangu akanipiga sana, ndio ikatokea tu vurugu, akanipiga usiku hivyo pigwa, yani nikamwa nitoke, na baadaye nikaenda kazini nikawaeleza, wakaniambia tu ufanye nani taratibu usije ukafa.
Ko mmeo ina maana kafika tu akaamua kuacha wewe, akaenda kumuoa house girl. Darasa la 7.
Ameletewa kwa nguvu za giza za kichawi, yule amekuja.
Wamesema hapa, wamesema kila kitu yani.
Basi wakaforce mpaka mimi mwenyewe nikachoka yale mateso tu, nikaenda kuomba talaka. Kwa sababu ya ile hali halisi kupigwa, nilizalilishwa na mtoto wangu huyo ambaye amemaliza chuo kikuu alikuwa darasa la 5.
Ilikuwa
Ikabidi nikaombe talaka.
Mungu mwaminifu kwako, sawa.
Basi nikatoka, lakini mpaka leo huwa ananitunza, ni neema ya Mungu ndio ananitunza. Akaifikisha ile nyumba imeshavuka linta, lakini ndo akawa ananiambia tu niendelee kuniombea kazi, na mimi namuombeaga ili watoto wasome mpaka pale walipofika. Nikawa namuombea tu, nisema na watumishi wakawa wananiambia sio yeye, ni yule mwanamke.
Mungu mwaminifu, ni mwaminifu.
Muombe. Naomba mume wangu arudi.
Relax. Nisikie kwanza, usiwaze. Wewe waze kuwa Mungu.
Ndio, ndio.
Ni vizuri. Mungu atashughulika nao yote.
Nilibadili mtazamo, ndio mtumishi, nikasema ni focus Mungu, alafu Mungu atatenda.
Sawa. Mtumikie, mwangalie Mungu, focus kwa Mungu, sawa. Atashughulikia tu.
Amen.
Wala ile ndoa haitaweza kwenda kusimama, sawa.
Amen.
Asema Bwana, sawa.
Amen. Yes.
Maana kama ulinyang'anywa na wewe ni mwenye haki, Mungu ni mwenye haki.
Amen.
Sawa?
Ndio.
Mungu nini? Ni mwenye haki.
Ni mwenye haki.
Naye utenda kwa nini? Kwa haki. Yeye anayehukumu kwa haki Ataingilia kati jambo lako, sawa? Na ameshaliingilia kati, sawa?
Amen. Amina.
Utaona kinachokwenda ku happen. Elewa vizuri eh?
Amen. Hata hii deliverance tu ni kwamba Mungu ameingilia kati.
Mungu anakupenda sana.
Ninaamini nimesema mwaka huu
Yeah. Sasa kila sehemu kwa unaenda nasikia hamna kinachotokea, nasikia. Wanajificha amesema. Anaweza kaombea si hamna kinachotokea, hamna kinachotokea.
najificha,
So Mungu amekuona.
nafunga, naomba, lakini kwa mimi narudi.
Haya, Mungu anakupenda. So people over the world, you need to be very careful.
Amen. Asante.
Just put your face to God. Believe God is alive. Jesus is alive. Maybe you're in the different place, but remember, if you put your face to God, God to locate you, pray to ask God to locate you in the good place, God will see you and will hear your prayer. Most of us, we are praying, but we don't ask God. We give up and we don't ask God. Muulize Mungu. Don't give up. Muulize Mungu, wapi mahali sahihi nitakapokutana na wewe. This is very important for you. So God love you. Shalom. Bye.